Habari za Wakenya wenzangu. Natumai muko salama. Kwa majina ni ndugu ya Rais. Mimi ndiye chief advisor wa President Ruto. Kwa hivyo nimeweza kuketi chini naye nikamuadvise namna atakavyosaidia hawa vijana wa Gen Z. Maana vijana wa Gen Z saa hii wameboeka kuboeka kuboeka. Kwa hivyo nimeweza kumshauri huyo president na ameniambia kwamba sasa ako tayari kusaidia vijana. Na kitu nimemwambia ni kwamba kwa vinye mimi nimeona vijana wa Gen Z wameboeka, nimemwambia sasa aanze kuzunguka hii dunia, aende mpaka kule Germany, aende Australia, aende mpaka India, aende mpaka huko USA, akusanye vichekesho. Akusanye vichekesho. Lakini kitu ya maana yenye ameniambia pia ni juzi juzi amekuwa kule Uganda, akapatana na kale katoto kenye kametrend sana, kenye kameimba ile wimbo ya Tenge Tenge Tengerere. Kakamwambia kwamba pia katamutengea vichekesho kama milioni 1 hivi kaletee Wakenya. Kwa hivyo mimi nimemwambia aende azunguke huko hizo nchi za huko ng'ambo, huko Germany, huko India, Britain, huko kote. Akusanye vichekesho aletee vijana wa Gen Z waweze kucheka cheka pia. Wachekeshwe. So unaona mimi at least nafanya kazi. Hao ma advisor wengine naona wako lazy kiasi. Lakini mimi nahakikisha kwamba rais wetu hapotezi nchi, hawapotezi wananchi. Kwa hivyo Rais Ruto amenihakikishia kwamba kabla mwaka huu haujafika, yaani kabla mwaka huu haujafika ama kabla mwaka huu haujaanza, pia amenihakikishia kwamba kabla kuku zake hazijawika mara tatu, hizo vichekesho zote atakuwa amezikusanya zimefika kama milioni 50 hivi, zitakuwa sasa zimeshasafirishwa zimeingia hapa Kenya. Vijana wa Gen Z sasa waanze kucheka. So mnaona hapo tuko na mpango poa. Ama pia kucheka mtashindwa? Si kucheka mtaweza? Kwa hivyo vichekesho vinakuja.